Baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutangaza nia yake ya kufanya maandamano ya amani tarehe 23 ya mwezi wa 9, jeshi la polisi nchini Tanzania lilitoa taarifa likipiga marufuku maandamano hayo yaliyopangwa kufanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wakati jeshi la polisi likiwa limepiga marufuku maandamano hayo, nimemtafuta mratibu wa mtandao wa tetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Wakili Onesmo Olengurumwa, ambaye nimemuuliza sheria nchini Tanzania zinasema nini kuhusu maandamano. Katika ufafanuzi wake, anaanza kuelezea nini maana ya maandamano.
Kwanza kwa maandamano maana yake nini? Nadhani tuwasaidie Watanzania kuelewa tunapozungumza maandamano tunakuwa tunamaanisha nini. Maandamano au kwa lugha ya Kiingereza ni assembly au protest. Maana yake ni nini? Ni nafasi ya mwisho kabisa ambayo wananchi katika taifa lolote lile wanatumia kuonyesha masikitiko yao au kuwasilisha ujumbe wao kwa watu ambao wanapaswa kuchukua hatua fulani dhidi ya jambo fulani. Jamii fulani au kundi fulani katika jamii inapokuwa kwa mfano ina furaha, inaweza kufanya maandamano au protest kwa mfano ikafanya maandamano kuonyesha furaha. Kwa mfano labda kuna kitu fulani kimefanyika, watu wanaweza wakaandamana kufurahia, kupongeza. Lakini pia maandamano yanaweza kufanyika pale ambapo jamii au kundi fulani la jamii inakuwa halijaridhika au haki zao fulani zimeshindwa kupatikana kwa njia za mazungumzo, kwa njia zozote zile. Tumeona maandamano kwa mfano hata kule Ngorongoro, wananchi wale baada ya kukosa huduma zao za msingi na kuzuiwa kufanya uchaguzi waliandamana kwa amani na baadaye wakasikilizwa na jambo likawa limeisha. Kwa hiyo maandamano maana yake ni nafasi ya mwisho ya kutaka kusikilizwa, jamii inataka kusikilizwa au kundi fulani inataka kusikilizwa. Ni ujumbe wa mwisho ambao sasa maandamano ni haki ya kikatiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa haki kwa wananchi kukusanyika popote pale kwa ajili ya haki zao, kujadili mambo yao ya msingi popote pale wanapotaka, na haijatolewa na sheria nyingine yoyote, ni swala la kikatiba. Maandamano ni haki za binadamu, ni michakato, ni njia za haki za binadamu ambazo zinaruhusiwa duniani kote kwa wananchi kwenda kuonyesha hisia zao mbalimbali. Na Tanzania sasa tuliweka utaratibu kwamba ili kutumia hiyo haki ya katiba wananchi wanaweza kwanza kuna aina ngapi ya maandamano? Nadhani nieleweke. Kuna maandamano ambayo yanakuwa yamepangwa, yanaandaliwa, maandamano yale ambayo yameandaliwa, na kuna maandamano ambayo sio ya kupangwa, sio ya kuandaliwa, spontaneous assembly au spontaneous protest, yale ambayo yanaruka. Jana uliona Arusha kule pale watu walikaa barabarani, yale ndio spontaneous, yani jambo linatokea. Tumeshaona kwa mfano mtu anagongwa barabarani na basi, anagongwa wa pili, wa tatu, akigongwa wa nne, wananchi wanaamua kusikwa, anagongwa, wananchi wa hapo hapo wanaanza kufanya maandamano, protest. Hiyo tunaita spontaneous, ni maandamano ambayo hayana muda wa kujiandaa, yani wananchi wameamua baada ya kuona shida fulani imetokea hapo hapo, bila kupanga, bila kufanya nini, wanaamua kuandamana, kufanya protest, labda kuzuia magari ili waweze kusikilizwa. Hiyo pia ni aina mojawapo ya maandamano ambayo inakubalika na imefanya kazi duniani kote. Lakini ya pili ni ile ambayo kunakuwa na nafasi ya kujiandaa. Maandamano kama haya ambayo sasa kwa mfano vyama vya siasa wamekuwa wamefanya muda mrefu, wamekuwa wakizunguka, Chadema wamefanya maandamano mengi nchi nzima wakitoa taarifa kwa polisi na polisi wakilinda maandamano. Sheria yetu inasema kwa maandamano ya namna hiyo ya kujiandaa, ya kujiandaa kwa muda mrefu, lazima utoe taarifa kwa polisi. Unatoa taarifa kwa polisi ili polisi wasaidie kuongoza ni barabara zipi zitumike na ulinzi wote wakati wa maandamano, ili yale maandamano yasigeuke yakawa vurugu kwenye jamii. Kwa hiyo kati sheria yetu ya polisi ile imetoa takwa kwamba kwa wale wanaopanga maandamano watoe taarifa kwa jeshi la polisi kwa barua kwamba siku fulani tunataka tufanye maandamano katika eneo fulani na fulani, kwa hiyo tunaomba jeshi la polisi wawepo kwa ajili ya kutulinda. Hiyo ndio sheria inataka. Kwa hiyo Watanzania waelewe kwamba swala la maandamano, hakuna mahali popote unaweza kwenda kuomba kibali kufanya maandamano. Yawe ni yale maandamano ya kuzuka ya ghafla, yawe ni yale maandamano ya kupanga. Hakuna sehemu ambapo unapaswa kwenda kuomba maandamano, kibali kuomba maandamano.
Ni haki ambayo iko moja kwa moja, ni automatic, kwa sababu ni haki ambayo inahusisha hisia za watu. Mtu anaweza kawa leo tukaamua tukataka kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia, tuhitaji kuomba kibali. Tunaenda barabarani tunamsurprise kwamba tunakupongeza kufanya 1 2 3. Tunaweza leo tukawa tuna kitu fulani hatujaridhika. Watanzania tunakwenda barabarani tunasema kuna kitu fulani hatujaridhika. Sasa ili kuepuka changamoto zingine za barabarani na mambo mengine, kwa mfano labda tuna watu watakuwa ni wagonjwa wanapita barabarani na nini, ndio maana polisi wanapewa taarifa ili waweze kusaidia maandamano yale yafanyike kwa amani, kwa utulivu, na watu wengine wanao wenye dharura waweze kutumia barabara ambazo wao wenyewe wataziainisha na watakuwa wanatoa taarifa barabara fulani. Kwa mfano leo Sam Nujoma kutoka muda fulani itakuwa imezibwa kwa sababu kutakuwa kuna maandamano, kwa hiyo watu watumie barabara nyingine. Huo ndio utaratibu, ni ustaarabu, na tumeona maandamano yamefanyika hivyo vizuri. Chadema wameshafanya maandamano mengi nchi hii nzima kwa utaratibu huo na yamekwenda kwa amani. Kwa hiyo maandamano ambayo kisheria yanakatazwa, ambayo ni rahisi sasa kuzuiliwa au kuingiliwa, ni matukio ya maandamano ndiyo yanapaswa kupigwa marufuku, lakini sio maandamano.
Ni katika mazingira gani sasa ambapo jeshi la polisi linaweza likaingia kati na kuzuia pengine maandamano yasiweze kufanyika?
Hakuna sehemu ambapo jeshi la polisi linaweza likazuia maandamano. Polisi hawana mamlaka ya kuzuia maandamano popote pale. Ukiona polisi wamezuia maandamano, maanake wamevunja wao sheria. Polisi ndio wamevunja sheria, na bahati mbaya nchi hii tuna uzoefu wa kuvunja sheria. Polisi wanachoweza kufanya wao ni kuwashauri waandamanaji. Kwa mfano, tarehe mliopanga kufanya maandamano tayari kuna tukio lingine lilishakuwa limepangwa, kwa hiyo tunaomba mbadilishe tarehe fulani ndio mpango. Kwa yale maandamano yanayopangwa. Kwa yale mengine ambayo ya kuzuka hauna namna ya kujadiliana, kwa sababu yale yanazuka. Yametokea fulani, mtu kagongwa barabarani, wananchi wameandamana, huwezi kupangia. Lakini yale ambayo yanapangwa unaweza ukawaambia mmepanga fulani tarehe fulani, kuna changamoto tarehe hiyo. Kwa mfano sisi polisi tuna kazi nyingine, kwa mfano tuna mkutano wetu kama waliofanya wajuzi ule, kwa hiyo tutakuwepo. Kwa hiyo tutaomba mpange siku ambayo tutakuwa na polisi wa kutosha kusaidia kuwalinda, au siku au barabara mliopanga kupita kutakuwa kuna matumizi ya msingi sana katika barabara hiyo. Kwa mfano labda rais atapita siku hiyo, au kutakuwa kuna nini. Kwa hiyo tunaomba mbadilishe ruti, mpite hivi au muahirishe tufanye siku fulani. Polisi wana uwezo wa kushawishi waandamanaji waahirishe maandamano au wabadili ruti yao, lakini sio kuwazuia, kwa sababu hata polisi wasipoenda kwenye maandamano, yale maandamano kisheria yanaweza kuendelea bila polisi.
Na pindi ambapo polisi wanaingilia maandamano na ikatokea pengine watu wakaumia, kuna namna ambavyo watu hao wanaweza wakafungua madai dhidi ya polisi?
Kwanza labda ni kabla sijaja huko utaniuliza ile swali liweke pembeni. Nataka nionyeshe mazingira gani ambapo sasa tunaweza tukasema haya maandamano yamekuwa kinyume na sheria. Maandamano kama nilivyosema hayana tatizo na sheria. Maandamano ni swala la kisheria. Lakini yale matukio ndani ya maandamano, yani matukio, kwa mfano watu wanaandamana, alafu watu wakaanza kupiga watu mawe, waandamanaji wakaanza kupiga watu mawe, waandamanaji wakaanza kupiga watu silaha, waandamanaji wakaanza kupora watu vitu. Yale matukio sasa ndio yanakuwa kinyume na sheria. Ukienda ukapora maduka ya watu, matukio ya kupora ndio yanakuwa kinyume na sheria. Lakini maandamano hayana tatizo. Tatizo ni matukio, matendo ya waandamanaji ndio yanakuwa kinyume na sheria. Kwa mfano, matendo ya waandamanaji yakivunja amani, tatizo sio maandamano, tatizo ni matendo ya waandamanaji wakati wanaandamana ndio wanaweza kuvunja amani, lakini maandamano hayavunji amani. Ndio maana unaona kwamba maandamano yameshafanyika nchi hii mengi tu na bila kuvunja amani, na wamefanya Chadema, wamefanya vyama vya siasa vingi vimeshafanya maandamano ya amani. Na maandamano ya amani ndio tunayapenda katika taifa lolote lile, kwamba maandamano yasilete vurugu kwenye jamii, yasivunje haki za wengine, yasivunje mali za wengine, msifanye mauaji wakati wa maandamano. Hivyo ndio vitu ambavyo vinakuwa sasa vinakatazwa wakati wa maandamano. Kwa hiyo kwa mfano sasa kinachotakiwa kufanyika Tanzania, watu wanatakiwa wafanye maandamano, polisi wahakikishe kwamba maandamano yanakuwa ni amani. Polisi wahakikishe kwamba hakuna mwandamanaji atafanya vurugu barabarani, atabeba vitu vya watu, atafanya nini. Hiyo jambo la kulinda, na wale wanaoandaa maandamano pamoja na polisi ndio jukumu lao la kisheria hilo, kuhakikisha kwamba maandamano yanakuwa ni ya amani. Sasa matukio yale yakitokea wakati wa maandamano, yale ndio matukio yanakuwa kinyume na sheria, lakini sio maandamano ndio yanakuwa kinyume na sheria kwa mujibu wa sheria za kimataifa Lakini pia kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania tunawashauri wanapofanya maandamano popote pale nchi nzima wajitahidi kufanya maandamano ya amani. Ndugu zangu Ngorongoro wamekuwa ni wa mfano mzuri sana, walifanya maandamano ya amani mpaka wakapata haki zao. Hawakupiga mtu, hawakubeba mawe, hawakubeba silaha, walikaa sehemu moja wakawa wanasali na baadaye wakasikilizwa. Hayo ndio maandamano ambayo tunayataka, ambayo hayataweza kuvunja mali za watu, hayataweza kuumiza mtu yoyote, yatafanya wao waeleze hoja zao za msingi, na baadaye naamini wale wanaopaswa kuwasikiliza watawasikiliza, na hilo ndio jambo la msingi. Sasa ikitokea sasa polisi wao wamekuwa wa kwanza kuanzisha vurugu kwenye maandamano, kwa sababu tumeshaona mazingira fulani watu wanaandamana kwa amani, na bahati mbaya hata jinsi mazoezi yao yalionyesha kitu ambacho ni kinyume na sheria. Watu wanaoandamana kwa amani hupasi kuwapiga mabomu wala risasi. Tulisikitika kuona ile mifano iliyoonyeshwa mbele ya shughuli yao juzi. Kwa kweli tulihuzunika wote. Walipaswa waonyeshe watu ambao walikuwa wanafanya vurugu, watu ambao walibeba silaha, watu ambao wana virungu, watu ambao wanaharibu vitu, ndio walipaswa kuwafanyia yale waliofanya. Lakini watu ambao wamebeba mabango wanaimba ni haki zetu, ni kinyume na sheria. Na ile mifano kwa kweli ilikuwa ni fedheha kubwa kwa taifa, kwa sababu kule ndio mfano wa maandamano ya amani. Walitakuwa waonyeshe kwamba haya ndio maandamano ambayo Watanzania mtakuwa mfanye, mje mkiwa mmebeba silaha, muandamane bila kuwa na changamoto zozote. Lakini wakawa labda na mfano mwingine wa watu wanaoandamana, walikuwa na mifano miwili, walitakuwa pawe na mifano kama wale ambao walikuwa wanaandamana mabango, wale ni maandamano ya amani, walifanya kosa kubwa, na tunakemea kabisa hilo swala, kwa sababu ule mfano ulikuwa ni wa kupotosha umma. Walitakuwa na makundi mawili, kundi la kwanza lenye silaha, lenye marungu, ambalo hilo sasa jeshi la polisi linapaswa kwenda kulituliza kwa kutumia mabomu ya machozi. Lakini wale ambao wamebeba mabango wanaimba kwa amani, wengine wamefunga vitambaa vyeusi na vyeupe, wale walipaswa kuongozwa na polisi. Nadhani walipaswa kuwaelekeza wananchi hivyo na sio kuwaonyesha vitu ambavyo vinakwenda kinyume na sheria. Sasa ikitokea polisi amekiuka sheria, amevunja sheria, ameumiza watu kinyume na utaratibu, watu ambao wanaandamana kwa amani, kwanza serikali yenyewe itabeba hiyo fedhea. Serikali itawajibika collectively, maana jeshi litawajibika collectively kwa lililotokea. Lakini kisheria unaweza, kama wale askari watabaini, watafahamika kuanzia aliyewatuma na waliokwenda kupiga yale kuumiza wananchi, wanaweza wakafunguliwa mashtaka wao wenyewe kwa kukiuka haki za binadamu na kuvunja haki za watu. Hiyo inawezekana kabisa, na nadhani Watanzania ndio wanapaswa tu kuliona hilo kwamba itapotokea kwamba watu wameandamana kwa amani alafu polisi ndio wakaanzisha fujo, kwanza wale walioko mstari wa mbele, lakini pia wale waliotumwa. Kumbuka polisi pia wanatumwa, wanapewa kwenda kwa maagizo. Wale kiongozi yote ule wa polisi aliyewatumwa kufanya hivyo, naye pia anaweza kuunganishwa kwenye mashtaka ambayo yanaweza kufunguliwa.
Tumeona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepanga maandamano. Ninyi watetezi wa haki za binadamu kuelekea katika maandamano hayo, kwa sababu ni haki yao kama ambavyo sheria zinaeleza hapa nchini Tanzania, nini ambacho kinatakiwa kiweze kuzingatiwa?
Kwanza kabisa nadhani Chadema walitoa wito, sio maandamano, walitoa wito. Chadema nadhani tunafahamu kabisa wote kwamba ni chama ambacho kimeathirika sana na matukio ya utekaji na matukio ya watu kupotea na vitu kama, ni chama ambacho kimeathirika zaidi kuliko vyama vyote, kuliko makundi mengi. Kwa hiyo wana haki ya kulia, wana haki ya kulalamika, na maandamano sio leo wanaanza, wameshafanya maandamano mengi tu. Nadhani walitoa nafasi kwamba kwa serikali kwamba watoe majibu ndugu zao waliopotea, wanachama wao waliopotea waweze kupatikana. Kama itatokea tarehe fulani imefika hawajapatikana, basi watakwenda kwenye maandamano. Nadhani ilikuwa ni nafasi nzuri hiyo kwa viongozi wetu wa serikali, jeshi la polisi na wengine, kukaa nao kwa kipindi hicho walichotoa nafasi, kukaa nao na kuzungumza ili kuona kwamba wanatatuaje hizo changamoto walizonazo, na pengine haya maandamano yangeweza kuondolewa au kuahirishwa kabisa. Kama mtu anapotoa nafasi katikati hapo, maanake amekualika kwenye maandamano, amekualika kwenye meza ya mazungumzo. Mtu anapokuambia kwamba nitaomba unipe chakula kati ya leo, kati ya saa 2 mpaka saa 10 usiku, mpaka saa 10 jioni, usiponipa nitabidi nikavunje nyumba fulani nitafute chakula kwa sababu nitakufa na vitu kama. Sasa wewe unatakiwa uangalie kwamba hoja yake hiyo ya chakula mpaka saa 10 asipopata atakufa. Je, huoni kama ni hoja ya msingi? Kwa hiyo kuanzia saa 1 mpaka saa 10 mngeweza kukaa na kuzungumza na kutafuta option nyingine ya kuweza kumsaidia huyo mtu. Kwa hivyo sisi tulidhani na tulishauri sana kwamba serikali iwasikilize, watafute fursa ya mazungumzo, na bado tunaendelea kushauri kwamba Chadema wana hoja za msingi, wamepoteza ndugu zao, wamepoteza wenzao, na wengine mpaka sasa hivi hawajulikani.
Nadhani serikali wawasikilize, watoe nafasi ya meza ya mazungumzo ili kuepusha haya maandamano ambayo yamepangwa, ambayo kimsingi maandamano hayo hata yakifanyika mwisho wa siku watarudi kwenye meza ya mazungumzo. Kwa hiyo msisubiri watu wafanye maandamano ndio mje mkae kwenye meza ya mazungumzo. Ushauri wetu ni kwa Mheshimiwa Rais, yeye mwenyewe kwa kutumia ara zake amekuwa akisisitiza kwamba serikali yake ni ya mazungumzo kwa kupitia zile ara nne. Kwa hiyo tunamshauri sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi hichi, kabla hiyo tarehe ya maandamano haijafika, kama kuna namna yoyote ile atafute namna wakae na hawa watu wa Chadema, waone namna ambao wanaweza kuweka mikakati ya kutambua na kufahamu hawa ndugu zao waliopotea ambao mpaka sasa hivi hawajulikani wanapatikanaje. Hilo ni jambo la msingi. Nadhani kwa kufanya hivyo kwa taifa ni afya zaidi, lakini hata kwa kiongozi inakuwa ni ameonyesha uongozi bora zaidi, kwa sababu kuwasikiliza watu wako. Hawa Chadema ni Watanzania kama tulivyo Watanzania wengine ambao sio wanachadema au sio watu sio kuwa na vyama. Kwa hiyo wanapaswa kusikilizwa. Rais ni mmoja tuliye naye, ni Samia, ni rais wa wote. Rais Samia ni rais wa vyama vyote kwa sasa hivi, ni rais wa Watanzania wote. Kwa hiyo kilio kinachotoka kwa Watanzania kama wanachadema nadhani anapaswa kuwasikia. Ushauri wetu tu ni kwamba Mheshimiwa Rais arudi kutumia ara zake, awaite Chadema, awaite na wazee wengine. Tuna wazee ambao wengi tu nchi hii wastaafu, waweze kukaa na kuona namna gani wanaweza wakajadiliana madai ya Chadema kwa sasa na kuahirisha maandamano haya. Mimi yangu ni hayo kwamba mimi ningependa kuona kwamba maandamano yanaahirishwa kwa ajili ya kutoa nafasi ya meza ya mazungumzo. Na Mheshimiwa Rais, mimi kwangu ndio ushauri wake ule. Tunaamini kabisa kwamba ni mtu ambaye amekuwa akihubiri, akitoa nafasi ya mazungumzo, na sisi kama watu wa haki za binadamu tungependa kuona kwamba swala la Chadema, madai ya Chadema yanakwenda kujadiliwa kwenye meza ya mazungumzo na sio kuruhusu wafanye maandamano ambayo wanakwenda kuyafanya. Hilo ni jambo la msingi. Na mimi ni washauri pia Watanzania wote na wanasiasa wote wanapokuwa katika shughuli zao za kudai haki, waangalie pia kauli wanazotumia, waangalie njia wanazotumia, ziwe ni njia ambazo hazivunji sheria, kauli ambazo haziwezi kutweza utu wa viongozi na watu wengine, kwa sababu mwisho wa siku viongozi tulionao ni wa kwetu tu hawa, hatuna viongozi wengine. Lazima tuwaheshimu hata kama kuna changamoto zinajitokeza, lakini tunapotaka kutatuliwa changamoto zetu, basi tulie, tulalamike, lakini katika lugha ambayo yule unayemlalamikia anaweza kusikiliza. Mimi ndio ushauri wangu kwa watu wote wa Tanzania, kwa sababu najua vilio vya Watanzania ni vingi, sio tu kwa Chadema. Sisi ni watu wa haki za binadamu, tunajua malalamiko yapo mengi nchi nzima. Kawaida ni kawaida hiyo, lakini tujaribu kuangalia namna ambavyo tunadai haki zetu, tutumie lugha ambazo ni zinastaa, tutumie njia ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Maandamano ni njia ambazo zipo kwa mujibu wa sheria, lakini viongozi tusiwazuie watu wanapodai haki zao kwa njia ambazo ziko kwa mujibu wa sheria, kwa sababu unapomnyima mtu asitumie njia haki, sidai haki kwa njia ambazo zipo kwa mujibu wa sheria, unamwambia atumie njia nyingine ambayo sasa inakuwa ni kinyume na sheria. Maji yanapokuwa kwenye, ukiyazuia maji yasipite kwenye mkondo wake, atatafuta njia nyingine ya kupita. Kwa hiyo Watanzania wanapotaka kufanya maandamano ambayo ni halali na wameandika barua kwa polisi, nadhani cha kwanza, kama tunadhani haya maandamano sio ya msingi, basi waitwe wazungumze kabla ya maandamano. Then maandamano yanaweza kawa yameondoka. Kwa hiyo turuhusu Tanzania ifanye mambo yake kwa mujibu wa sheria. Changamoto tunayoiona katika taifa letu, sehemu kubwa tunashindwa kuenenda na kutenda mambo yetu kwa mujibu wa sheria. Hatuzingatii katiba, hatuzingatii sheria, hatuzingatii utawala bora. Tumebaki kukaa na kuanza kuvutana na kuonyeshana nani mbabe na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo kwa kweli kama taifa sisi hatuoni kama ina tija. Na sisi kama watu ambao tunalinda haki za watu, tunatetea haki za watu, tunajua tunapokuwa na mvutano kama wa namna hii, ndio haki za watu zinaendelea kuumia zaidi. Kwa hiyo hatupendi kuona kwamba kunakuwa na mivutano pale ambapo tunadhani kuna nafasi nzuri ya watu kukaa na kuzungumza na kuelewana, tukaenda uzuri kwenye shughuli zetu. Sasa hivi tunakaribia uchaguzi, sio vyema tukaenda kwenye uchaguzi tukiwa na uhasama, mivutano ya namna hii.